Za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki nayo akiwa na kusudi jema juu ya maisha yetu. Basi mtazamaji wetu, ninakaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaweza kuendelea na mtumishi wa Mungu Reverend Shem, ambapo ataendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu.
Asante sana mtazamaji. Jinsi nilivyosema jana na tukasema Mungu akiturehemu tutakutana siku ya leo. Mimi yuhapa, wewe najua uko mahali huko ukinitazama. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo nafasi ametufungulia na ili tuweze kulinena na kusemesana neno lake kwa pamoja. Nikikwambia karibu na kukualika kila wakati kuzidi kutazama kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, na najua Bwana atazidi na kukubariki. Leo ningependa tusome neno lake Mwenyezi Mungu. Tutasoma katika vitabu kama vitatu ama vinne, lakini kwanza tutaanza na kitabu cha Luka Mtakatifu sura ni ya 6 mstari ni wa 37. Ningependa mtazamaji tuweze kuongea juu ya umuhimu wa kusameheana, maana katika Biblia tumeona na tutaona umuhimu, na pia tusome tena tujue tukikosa kusameheana yale huenda yatatokezea kwetu. Na najua mara kwa mara neno hili kusamea ni ngumu. Najua mara kwa mara mtu hufikiria kusamea ni kusema tu pole, lakini ina uzito wake, na tutaona kupitia kwa Biblia tunaagizwa hadi jinsi ya kufanya ama kusameheana. Najua huenda umekosewa na mtu, na hakuna mwanadamu hajakosewa. Najua umekosewa hata na watu wa jamaa zako, umekosewa hata na mume wako, umekosewa hata na watoto wako, umekosewa na wale unafanya kazi na wao. Lakini siku ya leo ningependa tujifunze jambo kuhusu kusameheana na tujue Biblia inapenda aje ama inataka jinsi gani juu ya hili neno kusameheana. Na nimesema tutasoma vitabu huenda mingi, lakini nitakuomba kwanza tuanze na kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 37. Mtazamaji, kabla mtasoma, naomba tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wetu na Baba yetu, twalisifu jina lako na kulihimidi, jina la kipekee, jina takatifu, jina kuu. Ee Mwenyezi Mungu, umetufungulia nafasi asubuhi ya leo tuweze kunena neno lako na kusemesana na kulisikia. Tunaomba neema yako iwe juu yetu. Ee Mwenyezi Mungu, hata niendapo kulinena, takaza kinywa changu na ufungue masikio yetu zote, mimi na mtazamaji, tusikie kutoka kwako. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Luka Mtakatifu sura ni ya 6 mstari wa 37 unasema hivi: msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa.
Biblia zingine ili neno kuachilia imesema kusamehe. Na hapa tunaona Biblia ikisema tusihukumu. Wakati unasema usihukumu, unahukumu sababu wewe hauna nafasi katika ule mtu mnayeongea naye ama jambo mnayotenda kupitia kwa yule ama yule unayemhukumu, la kusema tu hilo sio langu. Lakini Biblia inasema usihukumu nanyi hamtahukumiwa. Mtu anahukumu wakati hataki ile jambo aidha alitendewa ama analiona alijatoka kwa moyo wake. Mtu anahukumu sababu aidha ana chuki na yule aliyetenda lile tendo na hataki kamwe huyo mtu asipate adhabu. Lakini Biblia ikasema msihukumu. Mtu asiyehukumu ni mtu moyo wake unaweza achilia yale anatendewa ama amekosewa. Mtu asiyehukumu ni mtu ana moyo wa kusamehe, ni mtu anaye moyo wa kupenda hata wale wengine. Huwezi kuhukumu mtu yeyote kama una uweza wa kumsamehe. Na hivyo tumeambiwa achilia. Hiyo linakuuma, linafanya uhukumu mtu, hilo linakusumbua, linafanya usisamehe mtu. Tumeambiwa na Biblia achilia, na hili usije na wewe ukahukumiwa na Mungu. Usiposamehe mtu utazidi kumhukumu siku kwenda nyingine, utazidi kumbeba kwa moyo wako. Biblia limesema naye Mungu atakuhukumu. Maana kwa moyo wako kama unazidi kumhukumu mtu, huyu alinifanyia haya, huyu ni kama unamlaani. Biblia limesema usije ukahukumu, maana utahukumiwa. Usimhukumu nanyi msihukumiwe. Na hapo chini ikasema usimlaumu. Wakati tunasema usimlaumu, usihukumu, hilo ni jambo huenda ni mtu alikutendea, unalibeba na kwa moyo wako una uzito, na kila wakati unamuwazia mabaya sababu hujamusamehe. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ni ya 6 pia tutasoma mstari wa 15. Biblia inasema hivi: bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu tumeona ukihukumu utahukumiwa, na tukasema unahukumiwa sababu hujamsamehe yule aliyekukasirisha, maybe yule aliyekukosea hujamsamehe, na hapo unazidi kumhukumu. Hapa tumeambiwa katika kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu atawasamehe ninyi makosa yenu. Ni kama tumewekwa katika mtego sasa. Kama Wakristo, kama wanadamu, tumeambiwa kama Unaweza kumsamehe aliyekukosea. Na hapo awali nimesema huwezi ishi katika ulimwengu huu bila kukosewa. Utakosewa na familia lako, utakosewa na majirani wako, utakosewa na marafiki wako, utakosewa na wale unafanya kazi na wao, utakosewa. Nataka kwanza tukubaliane, utakosewa. Lakini tukaambiwa usipowasamehe wale waliokukosea, na huu ni mtihani wa kipekee. Ni kama Mungu anakutufanyisha mtihani fulani. Usipowasamehe waliyekukosea, Mungu Baba aliye mbinguni hana uwezo wa kukusamehe. Hivyo basi sisi pia ni wakosaji mbele zake Mwenyezi Mungu. Sisi pia ni watenda dhambi mbele zake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunasema kila wakati tunamkosea, na hakuna mmoja anaweza jifuna na kujigamba na kusema mimi sina kosa mbele lake Mwenyezi Mungu. La hasha, umemkosea, nimemkosea. Lakini ili Mungu akukosee lile kosa wewe umetenda mbele zake, sharti nawe uwasamehe wale wamekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni changamoto, najua ni zito, but it is the only way. God is promising to forgive us if only we forgive others. Hakuwezekani umebeba mtu kwa moyo na unapiga magoti mbele zake Mwenyezi Mungu. Nataka kuambia maombi yako atasikia. Haiwezekani unamhukumu mtu kwa jambo alilokutendea na unaenda mbele zake Mwenyezi Mungu unamwomba msamaha, unamuomba maombi ayasikie. Mtazamaji, nataka kuambia hapana, iwezekani. Biblia limesema kwa kina, likasema hivi, bali msipowasamehe watu makosa yao yale wametutendea sisi, tusipowasamehe, Baba wetu aliye mbinguni na sisi atatusamehe. Na nimesema bila shaka tunakosea Mungu kila wakati. Hakuna yeyote mtakatifu, hakuna yeyote anakosa mbele za Mwenyezi Mungu, lakini atatusamehe, na kweli ametuahidi kutusamehe, but only tukiwasamehe wale wametukosea. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, kuna umuhimu wa kusamehe wale wamekukosea. Kuna haja ya kuwasamehe wale waliokukosea. Kuna sababu, maana ukikosa kuwasamehe kuna madhara kwa maisha yako, na machoni pake Mwenyezi Mungu una nafasi na wewe utasamehewa. Basi hebu tuangalie tena kwa kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 25. Biblia neno lake Mwenyezi Mungu linasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Nilikuwa nimesema mtazamaji, na hapo imerejeshewa na tukarudishiwa hilo neno tena. Kila wakati mnaposimama kusali, sameheni. Usiombe msamaha kwake Mwenyezi Mungu kabla hujaomba kwa wale wamekukosea.
Ni kama Mungu anatuambia maombi yetu yatakuwa ya bure tunaposali tuwasamehe kwanza waliotusamehe, waliotukosea, na ili Baba yetu aliye mbinguni atusamehe. Wakati mwingine ni kama tunapiga kelele mbele zake Mwenyezi Mungu. Wakati tunapomuomba na kusali na kulia mbele zake, na ndani ya mioyo yetu kuna chuki, kuna hukumu tumewekea wengine, hatujawasamehe. Mtazamaji, nataka kuambia tunafanya kazi ya bure. Na nimekuambia hapo awali, ukiishi ulimwenguni huu utakosewa. Utakosewa na mume wako, utakosewa na watoto wako, utakosewa na majirani, utakosewa, utakosewa. Lakini cha muhimu ni wewe ujifunze kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujifunze kuwasamehe, na ili naye Mungu aliye mbinguni akubali kukusamehe. Katika kitabu cha Wakolosai sura ni ya 3, Wakolosai sura ni ya 3 mstari wa 13 unasema hivi: mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi. Sisi tulikuwa wachafu mno mbele zake Mwenyezi Mungu. Hatukuwa watu wa kumpendeza kamwe. Hatukuwa watu wa kupewa neema jinsi tunayo siku ya leo. Lakini Paulo anawaambia Wakolosai jinsi Mungu alivyotusamehe kutoka kwa uchafu wa dhambi, hivyo hivyo nasi tukubali kuwasamehe wanaotukosea, na ili Mungu azidishe neema kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa kusamehe, mtazamaji. Kuna haja ya kusamehe aliyekukosea. Kuna mibaraka unaposamehe. Maana tumeambiwa unapokosa kusamehe aliyekukosea ni kumaanisha hauna uhusiano na Mungu aliyekuumba. Mtazamaji, Biblia ni kama inatoa onyo kwetu, na sio ni kama imetoa. Ili usamehewe, wewe kubali kusamea wale waliokukosea. Ninashindwa wakati mwingine mtu akisema kutoka leo hatutaongea, kuenenda na mbele sitaki kukuona. Hapana. Kama hutaki kuona aliyekukosea, hutaki kuona Mungu. Kama hutaki kuomba msamaha kwa yule aliyekukosea, Mungu mwenyewe anakuhesabia makosa. Wewe ndio utakuwa wa kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, mtazamaji, nimesema tunaishi kati ka watu watakaotusamehe, kutukosea. Tutaishi kati ka watu watakaotukosea, lakini cha muhimu ni wakitukosea tutoe kwa mioyo yetu hayo makosa yote, tuwasamehe na tuenende na mbele, na ili tupate mibaraka kutoka kwa Mungu aliyetuumba. Mtazamaji, huenda itakuwa ngumu, lakini ndiyo njia ya kipekee ya kusamehewa na Mungu. Na kama ndiyo njia ya kipekee ya Mungu kukusamehe wewe, itabidi ujilazimishe na itoke kwa moyo kusamehe watu.
Na yaishe kwa moyo wako, neema itakutosha na kila wakati naye Mungu atakuwa akikusamehe. Bwana akubariki na abariki hata neno lake. Amen. Tazamaji, na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu uishiaye milele, umekuwa mwaminifu kwetu hata wakati tulikuwa tukisemesana neno lako. Sante kwa wema wako na fadhili zako, jinsi umetufunza. Ee Mwenyezi Mungu atakusameheana, ndiyo njia na hata yako ya kutusamehe. Mimi na mtazamaji tunatazamia yeye Mwenyezi Mungu kuona hayo. Tupee mioyo yenye uweza wa kusamehe, tupee mioyo nyororo ya kupenda neno lako, tupee mioyo inayoweza kuacha yale tulitendewa mabaya, na ili wewe nawe uache yale tumekukosea na utupeleke na mbele. Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo, najua kama wanadamu tumekosewa na wengi, najua kama wanadamu tumedharauliwa na mioyo yetu ikakuwa na uzito, na kuomba yule mtazamaji amekuwa akijilazimisha kusamehe na hajapata nafasi ya kusamehe, Bwana ukampe moyo wa kutamani kusamehe na ili nawe umsamehe. Bwana, tumetendewa mabaya, tumekosewa, tumedharauliwa, lakini Bwana tuumbie mioyo ya kusamehe na ili tuishi karibu nawe, na ili tukae karibu nawe, na ili nawe uweze kutubariki zaidi, uweze kutusamehea. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana akubariki mtazamaji. Tunapoendelea kuwaza hilo neno kila wakati, muombe Mungu akupe moyo wa kusamehe na ili ukae karibu naye. Neema yake iwe nawe siku yote. Hata Mungu akifungua nafasi siku ya kesho tutakutana. Bye.
Mtazamaji wangu, ile neno ambalo limeweza kutujia kupitia kwake mtumishi wa Mungu Reverend Shem, ninaamini ya kwamba kuna kitu ambacho umeweza kujifundisha na ukaweza kukumbuka. Ni kweli kabisa kuna haja ya kusamea wengine, na nimeweza kukumbuka yale maombi ambayo Yesu Kristo aliweza kufundisha wanafunzi wake, na huwa tunaomba kila wakati. Na huwa tunasema ya kwamba Mungu atusamee deni zetu kama sisi nasi venye huwa tunasamehe wale wengine ambao wametukosea. Je, mtazamaji wangu, wewe huwa unasamehe ndiposa Mwenyezi Mungu naye akaweze kukusamea? Ni swali kwangu na swali kwako. Jiulize, wewe unasamehe wengine ndiposa Mungu akaweze kukusamea? Ninaamini ya kwamba kuna kitu ambacho umeweza kujifundisha, na kama hiyo roho ya kusamehe unakuanga hauna kabisa, basi jifundishe na uanze kusema ya kwamba kuna haja ya kusamehe ili nawe ukaweze kusamehewa naye Mwenyezi Mungu. Samea mwenzako, samea rafiki yako, samea jirani wako, naye Mungu ataweza kukusamehe yale ambayo unaweza kuwa umeenda kinyume na mapenzi yake. Siku njema, siku ya baraka, ile kazi ambayo unatarajia kufanya siku ya leo ulikuwa umepangisha kufanya, Mungu akutangulie na Mungu akuongoze na Mungu aendelee na kukuongezea nguvu zake. Basi kwa wale wengine ambao huwa mnatuma jumbe zenu mnasema ya kwamba mkaweza kukumbukwa katika maombi, mkiwa mahali ambapo mko mwe mnajua ya kwamba watu napokea ujumbe wenu, watu nawakumbuka katika maombi, na Mungu ataendelea na kuwatendea. Siku njema.